Kwa hiyo nimejaribu kueleza kwa kina sana kuhusu hicho kitu. Sasa tujaribu kwenda kwenye upande mwingine, sehemu inaitwa transmission. Transmission, namna ukimwi unavyoenea. Tumejaribu kujifunza na nafikiri sehemu mbalimbali wamejaribu kuelezea kuhusu namna gani virusi vya ukimwi vinaweza vikahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna njia zile ambazo za msingi sana nne, ambapo ya kwanza ni kutumia unsafe sex. Maana yake mtu anafanya mapenzi lakini bila kinga. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kupata maambukizi kwa kupitia vimiminika mbalimbali vya mwili, labda kupitia labda damu kwenye damu, watu wakigusana damu tunaweza kupata haya maambukizi. Lakini semen ni ile sehemu ya kimiminika ya mbegu za kiume. Kwa hiyo ile sehemu ya kimiminika ambayo imekaa kama uteute ya mbegu za kiume, hiyo ndio tunaita semen. Pia ni sehemu ambayo inasababisha kupeleka maambukizi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kukiwa na mkutano wa hivi vimiminika vinaweza vikapelekea haya. Lakini pia kuna kimiminika kingine ambacho tunaita ni breast milk, maziwa ya mama yale ambayo yanakuwa. Kwa hiyo maziwa ya mama pia yanaweza kuwa chanzo. Kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani inaonyesha kwamba bado maziwa ya mama pia yanaweza kapelekea, kwa sababu mama anaweza akawa na michubuko alafu yale maziwa yakachanganyika na kiasi fulani cha vimiminika vingine kama damu, basi bila mtu kujua akaendelea kupata maambukizi. Lakini pia tuna vaginal fluid au vaginal secretion. Kwa hiyo maana yake ni vimiminika mbalimbali ambavyo vinavyozalishwa na uke. Kwa hiyo labda wakati wa kukutana kufanya mapenzi, au labda vile vizalisho tu vya secretions za kawaida ambazo zinatokea kila siku, labda anapokuwa kwenye mzunguko na vitu kama vile. Kwa hiyo bado ni sehemu ambazo ni nzuri sana kwa kubeba maambukizi hayo ya vimelea hawa wanaosababisha virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mtu yote atakapokutana nao basi inaweza kumpelekea akapata ile maambukizi. Sasa tulikuwa tunataja hii njia ya kwanza ambayo ni unprotected sex au unsafe sex, mtu akiwa anafanya mapenzi bila kujikinga, labda bila kutumia vitu ambavyo vinatakiwa vimsaidie. Kwa hiyo zile njia ambazo sio salama au tunaita ngono isiyo salama, basi inaweza ikapelekea mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njia ya pili tunasema ni blood transfusion, maana yake kuhamishiwa damu. Mtu anaweza kuhamishiwa damu ambayo ina maambukizi. Kwa hiyo ile damu inabidi wataalamu wa afya waangalie sana wanapokuwa wanahamisha damu, kuhakikisha kwamba zile damu zimeangaliwa vizuri, zimepimwa vizuri kwa haya maambukizi ya virusi vya ukimwi kabla ya kuhamishiwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ya pili. Lakini sehemu ya tatu ni kushirikiana vitu vyenye ncha kali. Tunasema hivi sharing of sharp, labda sharps, vitu mbalimbali. Kwa mfano kuna watu wanaenda kuchora tattoo, kuna watu wanajidunga madawa ya kulevya, kuna vifaa mbalimbali labda hospitalini, labda mtu anapofanyia operation, labda mtu anapokuwa anakatwa mahali, labda mtu anapokuwa anachomwa sindano za hospitali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitakiwi watu kushirikiana. Nafikiri ni concept au ni shule ambayo kila mtu anafahamu nayo kwa upana mkubwa sana. Lakini pia njia ya nne ambayo inapelekea maambukizi haya kuhama kutoka mtu mmoja kwenda sehemu nyingine ni kupitia kwa mama ambaye labda kuanzia kwenye kwa mama, mtoto anapokuwa tumboni, mama mjamzito anaweza kumpa mwanae labda wakati wa kujifungua au labda wakati akiwa ananyonya maziwa ya mama. Kwa hizo ni njia ambazo tunazitumia au zinatumika, ni njia ambazo zinatumiwa na virusi vya ukimwi kuhama kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo njia yoyote ambayo itapelekea hizi sehemu za vimiminika kukutana, basi itapelekea maambukizi ya tunaita ya virusi vya ukimwi.